Yo, mimi ni Rashid Kasim na hii hapa ni Kajenjere TV. Bana, wanasema tunaishi kama jinsi ambavyo wanaishi wao. Na weekend hii bwana, ama naweza tukasema mwezi Julai ni kama mwezi ambao umekuwa uko busy sana kutokana na matukio ambayo yamekuwa yanatokea, matukio mengi, matukio hapa na pale na nini. Nakumbuka mwezi Julai bana ulianza na mwanadada ambaye amejulikana zaidi kwenye fani yake ya unenguaji, namzungumzia Bonge la Dada ama maarufu kama Queen Faison, ukimcheki kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini tukaja siku za kati hapa akaja akaibuka Dogo Rema, msanii ambaye anasimamiwa na Doto Magari. Lakini kama tujakaa sawa, limekuja kuibuka lingine tena Dogo Paten. Sasa bana, issue ya Dogo Paten imetokea wakati ambapo alialikwa kwenye interview Mjini FM 92.5, kituo kimoja ambako kinapatikana Masaki. Sasa baada ile interviews na nini zikaibuka comment, mambo yakawa ni mengi, kila mtu akashia ambavyo anaweza, lakini kubwa zaidi ni namna ambavyo mastaa mbalimbali walijitokeza, kila mmoja akizungumza kwa hisia zake. Mimi nikasema inabidi tupite na comment za washua, ambapo miongoni mwa kitu ambacho kimeibuka kama vile kuleta utata, muda mfupi nimeona Sallam SK ambaye yeye ni manager wa Diamond Platnumz ametweet ama amecomment kwenye ukurasa wake wa Instagram baada tu ya muda mfupi Haji Sunday Manara kulibukia sakata la Dogo Paten pamoja na Mjini FM. Sasa Haji bwana, yeye alianza kwa kuandika kwenye peji yake ambapo alizungumzia issue ya Dogo Paten, akaandika hili halifai lipite kama mkongwe kwenye eneo la utangazaji. Akasema tukikaa kimya tutakuwa ni kama tuwasaidie hawa presenters wa hivi sasa. Akasema wataendelea kujipa uungu na wataendelea kujiona waungu watu wanapokuwa studio. Wengi wanaamini unapokuwa mtangazaji unaweza kuwa na kiburi anybody hewani, lakini wengi wanaamini kwamba wanajua kila kitu, lakini pia watambue kwamba hawana haki ya kusema chochote kile hewani. Guys, hizo ni nafasi za muda tu na hazina guarantee ya kuwa kwamba hapo ulipo inaweza kukusogeza mpaka ukafika mbele. Anasema mmemshambulia sana Dogo bila sababu, tena watu wote watatu, lau huyo mwenzenu alijaribu japo kuonyesha usmart kidogo. Haji akaendelea kuandika, anasema mmetumia fursa mlionayo kumuonyesha huyo mtoto kwamba yeye ni nothing tu na nyie ndio wajuaji wa kila kitu. Akaweka nukta, lakini akaendelea Haji Sunday Manara Bugatti akasema mmeonyesha dharau kubwa sana kwa muziki wa Singeli, mkiamini usomi katika sanaa, kitu ambacho pengine hata nyie hizo degree za habari mnaweza kuwa hamna. Mmejisifu mpaka kwa herufi ya tatu ambazo hazina uhusiano wowote na interview yenu, halafu mnacheka kabisa mbele ya mtoto. Good luck kwenu, hamtumii zile sigara. Anasema mngemkuta toto la jibwa mngetia screens hapo studio. Lakini mwisho wa siku akamalizia Bugatti akasema sielewi hata logic ya kuwataja, akawatagi mtu kama Diamond Platnumz pamoja na Official Zuchu wameingiaje hapo? Mmemshambulia sana kijana under 18 ama tunaweza tukasema under 18 public bila heshima, kisa kukataa maswali yenu. Mnasema alikubali vipi kuja studio? Mlimuita kuhusu mje kumhoji kuhusu shule ama mlikuja kumhoji kuhusu mziki wake? Hii ni dharau kwa fani ya utangazaji na mmeinajisi taaluma ya habari. Mmeonyesha wengi wenu ni kweli hamna ithibati ya kufanya hii kazi kwa uthabiti. Anasema tokeni hadharani mumuombe radhi na mtuambie wa Tanzania kwamba hamtarudia tena kiburi wageni wanaokuja studio. Na mjua bosi wenu na sote tunajua alivyo na heshima na mwenye star kubwa. Igeni kwake sio kujipa ulizkani au Lil Kings msionao. Akamaliza hivyo akamtagi Dogo Paten na akaandika Haji Bugatti kwamba Dogo Paten, wewe ndio mtoto wa taifa, tutakulinda kwa wivu mkubwa pamoja na wafuasi wako. Hivyo ndivyo ambavyo alimalizia Haji Sunday Manara akionyesha kwamba ameguswa kwa namna moja ama nyingine. Lakini comment nyingine ni ya Baba Levo ambaye yeye pia aligusia issue ambayo ilimtokea Dogo Paten jana wakati akifanya mahojiano yake na kituo cha Mjini FM. Lakini issue ambayo imekuja kuwafanya watu wengi wameamua kuja mbele zaidi na kuona kwamba hii vita sasa ishaanza kuwa kubwa ni muda mfupi ambapo Sallam SK kupitia ukurasa wake wa Instagram akaiposti logo ya Mjini FM na akaandika Sallam SK akasema mnaonitag na wale mnaotafuta upepo andikeni kabisa komenti zenu, nikiamka tazisoma. Niko Miami ndio kwanza naenda kulala. Wale mnaojiita watu mashuhuri mnitagi hapa. Ndivyo ambavyo alicomment hapo Sallam SK. Sasa issue hii imeonekana kama inataka kuja kuwa tofauti, ni baada tu ya kile ambacho kilitokea Kwenye hiyo interview ambako tumeona watu tofauti tofauti wamekuja na mtazamo tofauti, wengine wakisema kwamba Dogo Paten alikuwa yuko sahihi kwa sababu si lazima unapofanya interview ukajibu kila swali, na wengine wakasema inapaswa presenters wajifunze kuwahoji wasanii, wakatolea mfano ya mtu kama Cristiano Ronaldo ambaye aliwahi kuulizwa kuhusu issue za familia yake, lakini kitu ambacho kija kutokea baadaye ni kwamba Ronaldo ni kama alichukua mic ya mtangazaji na akaitupa, kwa sababu awali alimwambia kabisa tutazungumza vyote, lakini hatutaongelea issue ya familia yangu pamoja na vitu vingine. Ndivyo ambavyo imekuja kutokea issue ya Dogo Paten. Lakini itakumbukwa hata Baraka the Prince aliwahi kufanya interview kwenye iko kituo cha Mjini FM, lakini yeye iliwahi kutokea scenarios kama hiyo, na yeye mwenyewe pia akahojiwa, lakini baadaye kulitokea ugomvi mpaka akataka kuivunja ile interviews na nini. Lakini sasa Baba Levo yeye akaamua kuishi nayo hiyo issue ambayo imemtokea Dogo Paten, na lakini akaja kiutofauti akasema amefuatilia kwa karibu sana issue ya Dogo Paten na akaandika Dogo alikuwa sawa na pia ana haki ya kukataa baadhi ya maswali ya watangazaji. Akaendelea kuandika Baba Levo walipaswa kutumia maswali ya mitego ili kumfanya Dogo aongelee shule bila kujijua. Lakini pia nilishuhudia media kubwa Marekani zikimuuliza Lukuga kama kuna swali hutaki kuulizwa kabla ya interview ili asiulizwe hewani, au kama tayari ambapo tutakuwa, au kama atakuwa tayari basi aweze kuulizwa chochote kile. Baba Levo akaendelea kuandika so wangekaa na Dogo before kuandaa interview nzuri. Mwisho Baba Levo akaandika kwa utofauti kwamba mwisho ni kwamba huyu Dogo nimemsikia kwenye interviews kadhaa akionyesha kutokukubali kwamba Zuchu ameweka sauti yake kwenye wimbo, sauti ya Zuchu kwenye wimbo wake ndio imekuza zaidi muziki wake na kuona wimbo wake umekuwa na kuwa na nguvu pamoja na kubadilisha maisha yake ghafla. Sasa huyu Dogo anapaswa kuwa na heshima, adabu plus shukrani. Zuchu amefanya ule wimbo kwa mapenzi makubwa sana na kujitoa mno kwenye promotion. Dogo alipaswa kumshukuru sana ili ikiwezekana apate ngoma nyingine na Zuu. Natamani Dogo angejua bei ya kumshirikisha Zuchu kwenye wimbo, ndio angejua kwamba ameokota dodo kwenye mpira. Akamalizia hivyo Baba Levo kwamba Dogo Paten kutokana na interviews kadhaa ambazo amewahi kuzifanya, aliwahi kuulizwa kuhusiana na wimbo wake ambao alimshirikisha Zuchu kwamba labda kitendo cha Zuchu kufanya ile ngoma ndio ikapelekea ile nyimbo ikaenda viral na ikawa kubwa kiasi hicho, lakini Dogo Paten aliwahi kukanusha mara kadhaa kwamba si ni mipango ya Mungu pamoja na nyimbo yenyewe na wakati husika, lakini hawezi kusema kwamba Zuchu ndio ambaye amefanya wimbo huo umekuwa mkubwa. Sasa mimi nataka tu share comments, lakini pia unaweza kusubscribe channel hii ya Kajenjere TV kama utakuwa bado hujafanya hivyo, na hii exclusive, kwa sababu tunaona watu wameamua kutoka na mapanga hadharani bwana. Issue ya Dogo Paten imekuwa kubwa. Tumeona comedians wengi wamekuja kwa ukubwa sana, hasa na aliyelianzisha zaidi sakata hili alikuwa ni Steve Nyerere siku ya jana, ambapo yeye pia kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram hakuamua kukaa kimya kuhusiana na hiyo issue ambayo imemtokea Dogo Paten, ambapo nakumbuka siku ya jana kwenye ukurasa wake wa Instagram bana, Steve Nyerere alisema kwamba hawezi kukubaliana na hicho kitu ambacho kimemtokea Dogo Paten, na akasema watamlinda Lastiboni wa taifa, lakini hakubaliani na kile ambacho kimefanywa na watangazaji wa hiyo redio. Kwa hiyo comments zikawa ni nyingi, kila mmoja akalipokea kwa mtazamo wake, lakini wengi zaidi ni kama hawajafurahishwa na kile ambacho watangazaji walikifanya, kwamba kitendo cha kuonekana kama wanajaribu kumlazimisha Dogo Paten aweze kuzungumzia issue yake ya shule, na mwisho wa siku kumwambia kwamba yani namna ambavyo watangazaji walireact ni kama kuonyesha kwamba Dogo Paten ni dogo labda ambaye hajitambui, labda kama hajielewi na nini, wakamzungumzia vitu vingi, kitu ambacho wengi wamecomment kwamba hakukuwa na sababu za kuzungumza yote hayo. Sasa mimi imebidi nije ili tuweze kushare. Unaweza ukacomment, lakini unaweza ukalike, lakini pia usiache kusubscribe kama jinsi ambavyo nimekukumbusha. Kwa hiyo cha msingi zaidi, kama jinsi ambavyo tunasema na tunaona watu wengi wanasema vita imekuwa ni kubwa. Upepo ulianza kwa kasi sana mwezi Julai, inaonekana mwezi huu unataka kuwa mastaa, kwamba alianza Queen Faison bonge la dada akashine sana, lakini hatujakaa sawa, kaibuka Dogo Rema msanii wa Doto Magali, lakini mwisho wa siku amekuja kuibuka issue ya Dogo Rema pamoja na Mjini FM, lakini hatujakaa sawa. Sallam SK amekuja kujibu kwa namna ya kipekee sana, lakini wengi ukisoma comment wanaonyesha kama lile dongo lilikwenda kwa Haji Sunday Manara Bugatti. Mtazamo wako ni upi? Mimi naitwa Rashid Kasim. Ciao.